Okay.
Hii ni plus ya 12 na hii hapa ni moins ya 12. Donc terminus zote mbili donc ya série, donc ziko série tatu.
Oui.
Bo, ku négatif ya série njo hapa. Hii njo négatif ya série na hii njo positif ya série. Hapa hii module iko na sortie tatu za 5 volt 5 volt, mais tellement tulitumikisha série tatu pour que tupate 12 juu batterie ni za 4.2 4.2. Alors c'est pourquoi tunatumikisha njia na mfiske mbili plutôt que tatu. Zingekuwa se tunatumikisha série ine ingedonner 16. Alors hii 5 volt ndo tunatia entre positif ya entre positif, donc mu jonction ya kwanza ya série mbili. Bon, hii ingine 5 volt tunakia kuitia entre positif na négatif ya série ya pili. Donc njo gisi série tatu ziko na inadonner 12 volt. Par exemple, ukiangalia après avoir kufanya installation, après avoir kusouder, ukiangalia tunatia polarité négatif hii, tukiangalia série ya kwanza hapa inatupatia combien? 3.7 volt tellement mapila ina moto. Tukiangalia série ya pili inatupatia 7.4 volt, na tukitia ku positif ya mwisho ya série tunapata combien? 11.2 juu mapila hamuna moto. Oh, kwa hiyo njo vile.
Alafu sortie inakuwa wapi?
Bo, sortie na kuwaka huku, sortie na kuwaka huku, mais kuko module yenye na géraka sortie ya automatisation wakati iko na charge, na hiyo peke ndio inakuwa na charge na kutosha moto. Donc hii ni PCB T0P AKD 875.
Sasa pima tuone hiyo sortie. Hiyo entrée na sortie.
Entrée na sortie, yo hii njo entrée na yo hii njo sortie, parce que hapa hapa ndo kwa ina charge batterie na hapa hapa. Donc il y a un module spécial ya automatisation. Donc inakuwa module tu ndo yenye napokeaka batterie, iko capable kupokea hata batterie ya 200 watts. Haka kapak muzima hivi ni ka 15 ampere. Donc c'est un peu ça. Hapa hakuna vile tunaweza fanya sauf que kazi ya kutosha na kuingiza hapa inabakia ku module yenye iko charge na système de charge, na ndoyo inakuwa na épuiser batterie.
Sawa sawa.